Tamasha kubwa la urafiki linatarajiwa kufanyika kuanzia Juni 23 hadi Juni 26 mwaka huu katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari, mhubiri wa kimataifa kutoka nchini Canada, Mwinjilisti Dr. Peter Youngren, baada ya kuwasili nchini kwa ajili ya kuongoza tamasha hilo, amesema lengo la tamasha hilo ni kuwaunganisha wakazi wa Dar es Salaam bila kujali itikadi za kiimani, huku akisisitiza kuwa katika siku hizo watu wataponywa na kutakuwa na mabadiliko makubwa ya umoja na mshikamano miongoni mwao.
I've spent my life in 100 countries around the world,
Kwa sababu nimetumia maisha yangu katika mataifa 100 duniani,
especially in many Islamic countries,
hususan katika nchi nyingi za Kiislamu
where we have seen the greatest gatherings of people in the history,
ambapo tumeona makusanyiko makubwa ya watu katika historia
and also other countries.
na pia katika nchi nyinginezo.
And so I feel very much at home here.
Na hivyo mimi ninajisikia niko nyumbani sana hapa.
And so I thank you for coming.
Hivyo ninawashukuru kwa kuja.
Now, there's a few things I want to talk about that had brought us together.
Sasa kuna vitu vichache ambavyo ningependa niwashirikishe ambavyo vimetuleta pamoja.
Our chairman, Bishop Mwasota, is well aware of these.
Mwenyekiti wetu Bishop Mwasota anayafahamu vyema haya.
In 1.5 hour,
Katika lisali moja na nusu
we are having a friendship dinner.
tutakuwa na mlo wa jioni wa kirafiki.
I believe there are more than 50 Muslim sheikhs and leaders coming.
Ninaamini kuna zaidi ya mashehe 50 na viongozi mbalimbali wa Kiislamu ambao watahudhuria mlo huo wa jioni.
There are government leaders coming,
Kuna viongozi wa serikali ambao watahudhuria na pia kuna viongozi wa Kikristo ambao watakuja.
and there are Christian leaders coming. My co-worker Jacob was just meeting with the Archbishop of the Catholic Diocese.
Mfanyakazi mwenzangu Jacob amekuwa akifanya mazungumzo pamoja na kiongozi askofu mkuu wa kanisa Katoliki.
So friendship is a carefully chosen word.
Hivyo urafiki ni neno ambalo limechaguliwa kwa umakini sana, sio alijachaguliwa tu shagalabagala.
It's not random. We come in friendship.
Tunakuja katika urafiki,
And I've even written a book called My Muslim Friends.
na hata nimeandika kitabu chenye kichwa kinachosema Rafiki Zangu Waislamu,
And usually my Muslim friends like this book.
na kwa kawaida rafiki zangu Waislamu wanakipenda hichi kitabu.
Some Christians don't like it.
Wakristo wengine hawakipendi, wanasema wana marafiki wengi sana wa Kiislamu.
They say you have too many Muslim friends. So I get more criticized by my Christian friends.
Hivyo huwa napata shutuma sana kutoka kwa marafiki zangu wa Kikristo.
But you see, we believe that Jesus Christ, Isa al-Masih, is for the entire world.
Lakini unajua tunaamini kabisa kwamba Yesu Kristo Masia ni rafiki wa dunia yote.
We are not here to force people.
Hatuko hapa kuwalazimisha watu, tuko hapa kuwapatia fursa.
We are to provide opportunity. And so we come in friendship.
Hivyo tunakuja katika urafiki.
Friendship means respect.
Urafiki inamaanisha kuheshimiana.
We respect people.
Tunawaheshimu watu,
People who agree with us, don't agree with us.
wale wanaokubaliana nasi, wale wasiokubaliana nasi,
And we seek to build bridges.
na tunatafuta kujenga madaraja.
Naye askofu wa kanisa la Efatha Josephat Mwingira amesema ujio wa mwinjilisti Youngren ni baraka kubwa kwa Watanzania kutokana na uwezo wake wa karama aliyopewa na Mungu ya kuunganisha watu wa imani zote.
Hata mimi amenigusa moyo kwamba tusimfanye Yesu akakaa kwenye masanduku yetu ya majengo. Yesu ni wa watu, sio wa dhehebu au wa kanisa au wa Wakristo. Anatuambia Yesu ni wa watu. Maana yake ni kwamba tusiwazuie watu kumpata. Maana Yesu anataka watu, sio Mkristo. Anataka nani? Watu. Sasa mimi niliposikia habari za huyu bwana nikasema wacha tumkaribishe. Ndio maana mnaniona na mimi niko hapa. Namshukuru Mungu nina marafiki wengi mashehe, tunakaa tunakunywa chai, tunakula pamoja. Wajomba zangu ni Waislamu wengi. Niko hapa kumkaribisha rasmi, tunampokea. Nadhani baadaye jioni wenzetu Waislamu nao watamwambia karibu sana. Sasa mimi ni kiongozi mojawapo wa kiroho, niko na viongozi wenzangu hapa. Tunataka kumwambia kwa Kiswahili kabisa, karibu.
Kati ya watu ambao wako tofauti sana na wahubiri ambao tumekuwa nao, kwa sababu mlengo wao ni kuunda urafiki.
Jenga daraja la urafiki kutoka kwa Waislamu na Wakristo na Wahindi, watu wa dini zote. Mkutano mkubwa ambao tunaenda kuwa nao, maandalizi yote yamekuwa sawa, na baada ya Diamond Jubilee ndio tunaenda uwanja ule wa Uhuru. Kwa hiyo hiyo theme kubwa ni hiyo kwamba mwelewe injili inayokwenda kuhubiriwa au maneno yanayoenda kuzungumzwa kwenye uwanja ule yanahusiana sana na urafiki. Unaona, ni injili aina yake, na mhubiri huyu amefanikiwa sana katika ulimwengu huu kufikia mataifa na kuipeleka injili kwa njia hiyo katika mataifa mengi duniani, hasa yale ya Kiislamu. Na kama alivyoeleza, ndio maana amekuwa pia rafiki wa viongozi wa mataifa hayo.
Mtazamaji, kwa habari na matukio mbalimbali tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwenye jina la TimesMajira, lakini pia kwenye YouTube channel ya TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Malti na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.